Sawa sawa. Na Mbadi vile vile hakikisha kwamba pesa inagawawa kwa njia ya haki. Pembe zote za Kenya wanapata haki yao. Hata hapa vile vile mmepata haki yenu. Manake muda mrefu sana mnakuwa nabaguliwa. Wengine wanasema ni wao ndio pale, ati wao ndio shareholders. Serikali ya shareholders. Shareholders ya mama yako. Kila Mkenya ni shareholder. Maanake kila Mkenya anatoa ushuru. Kila Mkenya anatoa ushuru. Mama akaenda pale kwa duka akanunua chumvi, ametoa ushuru. Ukinunua sigara, toa ushuru kubwa kabisa. Ukiweka ile one for the road ndani yake. Sasa hiyo nataka serikali ifanye wewe huduma. Lakini siseme ya kwamba sisi ndio sisi tulipiga kura pande hii, sisi ndio shareholders. Naingia ndani, wengine wako na share mingi zaidi, wengine wana share kidogo, wengine hawana share. Na wewe unasema wewe unataka kuongoza Kenya. Wewe ni namna gani? Wewe ni mnyama, wewe si binadamu. Wale watu tunasema hawa hatuwezi kuungana na watu kama hawa. Watu ambao wanaleta ubaguzi. Ubaguzi inaweza kuleta mapigano mpaka ikaleta mapinduzi katika taifa. Hatutaki mambo kama haya. Siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi, ni siasa duni ambayo hatutaki katika taifa letu. Nataka Wakenya waungane wawe kama kitu kimoja. Yuthuruyie. Turuie. Na tulisema tunataka kufufusha hali ya uchumi samawati katika ziwa la Victoria, ili wananchi wa eneo hii waweze kuona manufaa ya hii kitu ambayo Mungu aliweka hapa. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri, serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Kazi hii nataka ifanywe kwa Kenya yote mzima. Ifanyike Kenya yote mzima. Tunapigana na adui matano makuu ya binadamu. Tunaelewa vizuri? Kwanza, haki ya kuishi, the right to life. Pili, haki ya kupata chakula, the right to food. Tatu, haki ya kwenda malazi, right to shelter. Nne ni haki ya afya mzuri, right to good health. Tano ni haki ya elimu, right to education. Haya ndiyo maadui makubwa ya binadamu ambayo tunataka kupigana nao. Ndio sababu kuna mambo ya affordable housing scheme inalenga hiyo mambo, ili watu waanze kuishi kama wanyama kwenye maslums, wawe ni malazi vizuri pale ambayo wanaweza kukaa, ambayo kuna maji, kuna choo na kuna stima. Naelewana vizuri? Tuwache mambo ya kuishi vile tulikuwa naishi zamani, ati mtu anakwenda godala. Sasa I'm telling them the reason why we need to change how we are living in our society. Why we must bring in affordable housing to bring people living together which are planned, so that you have got infrastructure, there's roads, there is water, there's sewage, and there's also other health centers and education centers. This is very important in our society. Hayo ndio ilikuwa sera ya chama chetu cha ODM. Haya yote tulikuwa naye katika mpango yetu ya Azimio ya Umoja. Na kwa sababu tunaona sasa hata watu wa Kenya Kwanza wameiga mpango yetu. Na hii ni kitu mzuri. Mimi nataka hawa watu wananchi wetu waunge hawa mkono. Hapa Homa Bay, hii mambo hapa mmeona hapa, mambo ya stadium. RailaOdinga Stadium. Siko pale. Siko RailaOdinga Stadium. Siku ya Jumatatu kutakuwa na mashemeji derby pale. Kutakuwa na mashemeji derby. Gor Mahia wanacheza na AFC na mimi nitakuja.
Kama mgeni wa heshima siku hiyo. Sasa tunataka kuona kama barabara zinatengenezwa vizuri hapa Homa Bay. Kiwanja ya ndege ya Homa Bay si inatengenezwa? Zinatengenezwa? Tumeona? Sema nafurahi na haya yote. Alafu sasa hospitali itengenezwe vizuri ili watu wetu waweze kupata matibabu sawa sawa. Hii mpango ya SHA mpaka ifanye kazi. Naona kijana wenu hapo bwana Oluga ndiye huko hapo, hiyo hiyo hiyo. Mano Oluga. Emancha kone nyako negi milungo ni ilungo ni uneno mano Oluga. Ni nyako neni milungo ni SHA tiyo. Ni SHA timo ang'ono? Ni SHA timo ang'ono?